Kuja kwako katika jina la Yesu. Hofu ya Roho Mtakatifu inakwenda kuumbika ndani yako. Karaboshakata o mayamandorabasa riko shata lamandorobosa katika jina la Yesu Kristo. Oh, hebu mshangilie Bwana kwa mikono yako. Haya ni maombi yako ya kuomba. Tunataka tuwe karibu na Mungu. Oh, Biblia inasema Musa alipopanda mlimani, aliporudi walishindwa hata kumtazama. Ukitokezea kule mtaani kwako, wamwone Mungu. Sio sisi tunaoishi, bali ni Yesu ndani yetu. Wamwone Yesu kuanzia kwenye sura zetu, kwenye matendo yetu, kwenye mienendo yetu, kwenye misemo yetu. Roho Mtakatifu atubadilishe, atuvike utukufu wa Mungu ili tuweze kuwa karibu na Mungu, na chochote tutakachokifanya, oh, Mungu atakuwa upande wetu. Haleluya! Shangilie tena Bwana zaidi kwa mikono yako.
Haleluya, haleluya. Tukae mbele za Bwana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa anatupenda, anatujali. Ndiyo maana unakuta yanakuja mafundisho namna hii. Mungu anataka watu watoke kwenye vifungo vyao. Imetosha ya kwamba kila siku unaendelea kuomba na kuomba, lakini maisha yako yako vile vile. Lazima tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndiyo maana tunaingia kiundani kuangalia ni mambo gani yanayotuzuia. Mamlaka tunayo, tuna ahadi kubwa. Badala ya kila siku kuzitamka ahadi za Bwana alafu tunaona haviendi vinavyoenda, imetosha. Lazima tufike mahali tuone ni wapi tulipoangukia, ni wapi tulipojikwaa, ni wapi ambapo panasababisha hali iendelee kujirudia ikijirudia vile vile. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ndipo Mungu akaturudisha kwenye kanuni. Tunaenda kuangalia kwanza, sisi kama waumini tumepewa mamlaka, lakini kuna vitu vinavyozuia mamlaka tulionayo. Kuna vitu vinavyozuia. Na jana tulikuwa tunaangalia Joshua mlango wa 7, tukaona mambo jinsi yalivyokwenda walipokuwa wanaingia kwenye Kanani yao, walipokuwa wanaingia kuzichukua baraka zao. Sisi katika maisha yetu ya kila siku tunapambana na vitu mbalimbali. Tumeambiwa kwamba Kanani haikuwa unafika tu unaanza kuchuma mizabibu, unachukua nyumba. Kulikuwa na Wayebusi, kulikuwa na Wahiti, kulikuwa na watu mle ambao wamekaa kwenye maeneo yao. Sasa ilibidi wapigwe ndio urithi hizo baraka. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Ya au majirani zako kwenye ofisi, usifikiri kila mmoja amekuja, utafika tu kamate ile nafasi tu. Kiti tu kile unachokiendea, wengine anafika anavuta draw, kumbe kuna liilizi limekaa pale. Mtu aliyekuwa anakaa pale hujui ametoka wapi. Kila watu wana miungu yao. Kwa hiyo usifikiri utayapokea hivi hivi. Nyumba zenyewe tu za kupangisha unaingia, hujui huyo mwenye nyumba ni wa mtata namna gani. Kila mahali tunapokwenda kuna vita vyake. Hata kiwanja umenunua kwa hela zako, lakini hujui nani huyo alikuwa na ardhi mahali pale. Kwa hiyo tumezungukwa na vita vya kila aina. Tusipojua hizo siri katika ufalme wa Mungu, tutajikuta tunaonewa. Na hao watu wapo kihalali na unatakiwa uwatoe kihalali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana imekuja. Jana tulianza kutumia vitu vya maagano, au kwa maeneo ambayo kuna vitu ambavyo vina maagano. Na kwa kuwa Mungu anashika maagano, ataviacha tu mpaka ufunguliwe akili zako ujue ni maagano gani yako hapo mahali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuliangalia kitabu cha Yoshua. Napenda leo tumalizie alafu tushughulike na hayo maagano. Bwana asifiwe. Ninavyoviongelea nina uhakika navyo. Watu wengi wameteseka kwa sababu ya maagano yaliyofanyika. Sasa hayo maagano Yanaweza yakawa yalitoka ya walijichanganya wenyewe au wengine waliyafanya, unakuta na wewe umeingizwa kwenye huo mkumbo. Ndio maana unapokuwa katika maombi ya rehema unakuta kitu ambacho Mungu anakifanya, anakukumbusha. Anakukumbusha mahali ulipojichanganya. Anakukumbusha mahali ambapo ulijikuta umeingia kwenye yale maagano. Ndio maana zile ndoto za vijijini hazikomi, ndoto za shuleni hazikomi. Huko ndiko tulikoanzia, huko ndiko tulikotokea. Kuna watu taanza kuonana nao. Sasa siku hizi tumeingia kwenye ulimwengu wa teknolojia. Maagano mengi yanafanyika kwenye mitandao. Maagano mengi yanafanyika kwenye mitandao. Watu wanafanya vitu vingi sana kupitia mitandao. Sasa ni mambo ambayo huwa ninayakuta huko kwenye vyumba vya siri tukiwa katika maombi, na Mungu anasema yale mnakayoyaona huko sirini yaleteni wazi ili kila mtu ajue. Wewe kama hujawahi yafanya, kuna watu wamefanya yamewatesa sana. Jana nilikuwa namwombea mama mmoja wakati wa utoto, usichana wake alikuwa anajiridhisha mwenyewe, anajichua mwenyewe. Sasa kumbe wakati sasa namwombea, zile roho zinajifunua, nasema kila alipofanya tendo moja la kujichua au masturbation, alikuwa anafanya agano. Kwa hiyo amefunga ndoa nyingi sana. Nilishika tu kidole chake cha pete, akasema yani ni ndoa nyingi sana. Sasa wewe unafikiri siku moja tu utasema tayari kila kitu kimekwisha, wakati umefunga ndoa sijui mia ngapi. Moja wakati na kemea ikasema huyu ana maagano 27. Unapiga la kwanza anaanguka, alafu unakuta amerudi huko. Maagano yako 27. Nikasema la kwanza ni kurubushani, la pili kurubushani, mpaka 27. Unaona? Na ilikuwa ni kwa kitu kimoja. Shetani kila akipata fursa kwako, anachojitahidi awekeze kwako, awekeze kwako. Maana hivyo ndio vinampa nafasi ya kuzuia mafanikio yako. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa kukaa sana kwenye rehema. Bwana asifiwe. Ni rehema za Mungu kwamba hatuangamii. Bwana asifiwe. Ukisoma ile Maombolezo 3:22 mpaka 25. Ni rehema za Mungu. Nilikwambia maana ya rehema ni kwamba umekosea lakini unahurumiwa. Ulistahili adhabu lakini anasema hapana, hautaadhibiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kukaa katika rehema. Alafu ndio maana kwenye ile sala ambayo Yesu alikuwa akifundisha akasema, salini utusamee kama sisi tunavyowasamehe. Bwana asifiwe. Ndio maana huna mamlaka ya kumhukumu mtu mwingine. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Kukaa kwetu kwa Mungu ni rehema za Mungu. Nakumbuka yule ndugu yetu wa Indonesia akatuambia kwamba hakuna mtu aliyefanya juhudi mpaka leo aitwe ameokoka. Kwamba mimi nilikuwa na bidii sana ndio maana leo nimeokoka. Ni neema za Mungu. La sivyo hata wewe ungekuwa huko mtaani kama wengine. Ndio maana unapomuona mtu anafanya mambo machafu maovu, muhurumie. Ona rehema. Unapoona watu wanajichanganya, watu wanahangaika, sema asante Mungu kwa kunifunulia. Asante Mungu kwa kupata hii neema ya kukujua wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati namwombea huyo mama, ilikuwa ni vitu alivifanyaga zamani sana sana sana. Sasa vikaendelea maagano hayo yakaendelea. Sasa wakati ameshakuwa mtu mzima, akapata kwenye mitandao, kwenye Facebook, akapata rafiki huko Marekani. Si mnawajuaga marafiki kwenye WhatsApp, mambo amekubana, anakuambia unataka nikusaidie? Akasema ndio nataka unisaidie, ninapita mahali pagumu. Akaona ni Bwana amenionekania. Wakaanza mawasiliano.
Yule mtu akasema, sasa ili nikusaidie vizuri tuonane. Kuna picha mnaonana. Ni wewe, ni wewe. Ninataka kuona utupu wako. Ndio mambo yanayoendelea. Watu wanapewa hela kwa sababu ya kujionyesha. Anaendelea kufanya vitu vya namna hiyo. Sasa yote hayo ni maagano yanaendelea. Kuna vitu tutavipeleka huko kwenye mitandao, ni maagano yanaendelea. Wakati naomba vitu vilifurumuka vya ajabu sana. Lakini fundi mitambo alikuwa ni yule wa kwanza wa wakati wa utoto, amewaunganisha na wengine. Kuna vitu unakuta vinakufuatilia tu, vinakufuatilia tu, vinakufuatilia tu, kwa sababu kuna agano la kwanza lilifanyika linaita na wengine. Leo tutakwenda kujitoa kwenye hayo maagano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vitu mbalimbali vinavyosababisha adui apate mlango kwenye maisha yako. Hebu tumalizie pale Joshua mlango wa 7. Tulifikia mstari wa 12. Anasema, ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, msipokiharibu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Kuna kitu cha maagano lazima kiharibiwe. Bwana asifiwe. Anasema, haya, inuka uwatakase watu, ukaseme, jitakaseni muwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, e Israeli. Huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Basi asubuhi mtaletwa karibu nami, kabila kwa kabila. Kisha itakuwa ya kwamba kabila ile atakayoitwaa Bwana itakaribia jamaa kwa jamaa, na jamaa ile atakayoitwaa Bwana itakaribia nyumba kwa nyumba, na nyumba ile atakayoitwaa Bwana itakaribia mtu kwa mtu. Tena itakuwa ya kwamba yeye atakayetwaliwa naye anacho kitu kile kilichowekwa wakfu atateketezwa kwa moto, yeye na vitu vyote alivyo navyo, kwa sababu amelivunja agano la Bwana na kwa sababu ametenda upumbavu katika Israeli. Ona mchakato unapoanza. Linaanza taifa zima limepigwa. Unaona, taifa zima limepigwa kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Alafu zinakuja ukoo kwa ukoo, kabila kwa kabila. Ndio maana kila makabila yana tabia zake tofauti tofauti. Kuna maroho yametawala kwenye kabila, kuna maroho yametawala kwenye nchi, kuna mtu alifanya huko maagano. Vikaendelea, mchakato ukaendelea, na alipokamatwa sasa muhusika, alipata kipigo kibaya sana jamani. Basi Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, akawasogeza Israeli kabila kwa kabila. Kabila ya Yuda ikatwaliwa, akazisogeza jamaa za Yuda, akaitwaa jamaa ya Wazera, akaisogeza jamaa ya Wazera mtu kwa mtu. Zabdi akatwaliwa, akawasogeza watu nyumba yake mmoja mmoja. Na Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda. Usikwepe majina yenu ya ukoo. Yana utata. Sisi ukifika kule nyumbani unakuta wakiwa wanakupokea, ndaga ndaga fijo ukwe ilembo sijui nani mwaijuru mwakinani yani yanatajwa majina yako ya ukoo, wanakupamba. Unapewa tu taarifa ya kwamba kuna watata walitangulia huko nyuma. Kuna majina hapo, kuna wengine walikuwa wanapewa majina kutokana na tabia zake, jinsi alivyo msumbufu, jina anapewa hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiyasikia hayo majina useme yes, na hili la kulipangua na hili la kulishughulikia, damu ya Yesu ipite. Na hapo usikwepe historia yako, uikabili kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya.
Wala usitishike kwamba sisi ndio tulikuwa. Sema asante Yesu, uliniona tangu mbali. Hapa walikuwa wanamchambua mtu mbaya ili wamshughulikie, lakini leo tumeitwa na Yesu ili tugeuke, tushughulikie tabia zilizotesa koo zetu, tabia zilizotesa familia zetu, tabia zilizofanya watu wasifanikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Agano la Kale lilikuwa linamtafuta mtu mbaya ili ashughulikiwe. Agano Jipya linamchukua mtu mbaya ili ageuke sasa, aende kupeleka nuru huko kuliko kuwa na giza. Haleluya. Maana ya kuhani ni mtu anayewapatanisha watu na Mungu wao. Tumeitwa watu wa rehema ili tugeuke yale maovu yaliyotendeka kwenye koo zetu, yale maovu yaliyofanyika kwenye familia zetu, tuyageukie. Nuru na giza, kipi kina nguvu? Nuru ina nguvu. Sasa wewe ni nuru, geuka uangalie ukoo wako, geuka angalia historia, geuka badala ya kusema sisi kwetu tumelaaniwa. Acha ujinga huo, sema sisi kulikuwa na laana, sasa baraka imeingia kwenye ukoo wetu. Ukisikia taarifa zozote kwenye familia yako, sema nipo saa hii, hakuna mtu atafanya fujo. Wale ambao familia wanakufa kila mwaka kila mwaka, sema no, hii kitu sitaki tena. Bwana asifiwe. Lazima tufike mahali tujue mamlaka tulio nayo. Tusitetee uovu, lakini tusimame kwa ajili ya kupitisha damu ya Yesu. Tunaona Akani, mstari wa 20, Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joho zuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabali ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu na ile fedha chini yake. Basi Yoshua akatuma wajumbe, wakapiga mbio mpaka hemani, na tazama, vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake na ile fedha chini yake. Wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli wote, nao wakaviweka chini mbele za Bwana. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na ile kabali ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Yoshua hivi, Bwana atakufadhaisha wewe na leo. Bwana atakufadhaisha wewe. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo, naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa bonde la Akori hata hivi leo. Wale wazee walikuwa watu wa mawe, ukiwakorofisha tu mawe. Nyakati tulizo nazo sio za mawe tena, tupo kipindi cha rehema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiogope, saa umeomba Mungu anaanza kukuletea mapicha picha yanaanza kuja, vitu ulivyowahi kuvifanya, unashangaa kumbukumbu zinakuja tu, zinakuja tu, zinakuja tu, kwamba wewe siku fulani uliwahi fanya hivi, siku fulani. Kuna wengine walibaka, kuna wengine walibakwa, kuna wengine walibakwa na wafanyakazi wa ndani. Kuna vyote hivyo ni mambo ambayo ukiyakumbuka yashughulikie. Kuna wengine ndoa zao yani anamuogopa mwanaume huko ndani, anamuogopa mwanaume kwa sababu nini? Aliwahi bakwa wakati wa utoto. Unajua tukio lolote la dhambi linapotokea kuna roho inaingia ndani yako. Inawezekana ulikuwa huna hatia, hukupenda, lakini yalikutokea mpaka leo ukikumbuka ile siku Mambo yako yanaharibika. Kuna roho iliingia siku hiyo, kuna agano lilifanyika, lakini leo nataka tulishughulikie. Bwana asifiwe. Zamani walikuwa kikitokea kitu hicho ni mawe anapigwa mtu mpaka afe. Ndio mapepo wanachukua hiyo fursa, wanakupiga uchumi wako, wanapiga ndoa yako, kwa sababu walipata uhalali ulipokuwa mtoto, walipata uhalali ulipotenda dhambi. Sijui wewe maisha yako umezini na watu wangapi? Kila mtu uliyezini naye kuna agano lilifanyika, kuna maroho ya yule mtu yaliingia kwako. Nakwambia kuna siku nilikuwa ninamwombea mtu, nilifungua, yani si kwamba kila mtu anafunguliwa kwa staili hiyo, msiniogope. Maana sasa watu nikisimulia vitu hata wakiniona kwa mbali wanapita pembeni. Mungu ana staili zake za kumfungua. Si kila mtu anafunguliwa mpaka aanguke agaregare hapa ndio useme vifungo vyako. Maana mwingine jana aliniambia, mtumishi, mi vifungo vyangu ni vigumu havifunguki. Nini? Kila nikiombewa sianguki. Maana nani alikwambia mpaka uanguke ndio ufunguliwe? Kuna staili nyingi Roho Mtakatifu anazo. Mwingine anasema mimi sitaki kuanguka. Unamchagulia daktari mahali pa kuchoma sindano, atakudungua tu popote anapotaka. Wewe sema Mungu nifungue kivyovyote. Ukitaka nigalegale asante. Ukitaka watoke kistaarabu asante. Lakini kufunguliwa ni kwa staili yoyote. Wewe uwe tayari tu kwamba Bwana nataka kupona. Bwana asifiwe. Ana namna nyingi za kukufungua. Kwa hiyo kuna vifungo vingi ambavyo unakuta vimetupata kwenye maisha yetu ya kila siku. Na vyote si lazima vyote nije nikuombee mimi. Kuna vingine huko hapo hapo nyumbani utashangaa kapu kitu kimeondoka. Kitu cha msingi ukae mkao wa kujitakasa, kujisafisha, kwamba vile vitabia ambavyo havifanani na Mungu kwenye maisha yangu sivitaki. Bwana asifiwe. Tunayo damu. Kazi ya damu ni kututakasa. Ukiwa na sabuni nyumbani, ukiangalia miche ya sabuni sio kwamba ndio nguo zitakuwa safi. Chukua maji, sugua sugua. Bidii yako ya kufua nguo ndio itakufanya uwe safi. Bwana asifiwe. Damu imetolewa, kazi yake ni kututakasa. Kututakasa ni kututenga na maagano mbalimbali ambayo adui alituunganisha. Bwana asifiwe. Mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Tunachokifanya ni Mungu akujulishe ukweli wa maisha yako, akukumbushe mambo ambayo yanasababisha uteseke leo. Mungu akufunulie. Ndio maana jana tukasema Mungu funua, funua, funua vyovyote vile. Jana nikawa naongea na mtu akasema huyu ameogopa sana kukuambia habari hizi, lakini ilikuwa lazima aje hapa aeleze hiki ndio atoke kwenye hiki kifungo, lakini ameogopa sana sana. Alikuwa anawaza utamuelewaje. Nakwambia ninazo siri nyingi za ajabu sana. Kwa hiyo Mungu akikuongoza uyaweke wazi kitu kina, tena unakuta mtu amesema saa hiyo hiyo kitu kinaondoka. Mungu ana namna nyingi za kumfungua mtu. Kuna namna nyingi. Usitake kuonyesha jinsi ulivyo safi sana mbele za Mungu. Vifanye hivyo vitu. Anasema zamani, Paulo anasema zamani nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, lakini sasa Bwana asifiwe. Anasema nayaona hayo kama mavi. Kuna vitu vinaendelea kutuchafua leo kwa sababu vilitendeka hizo nyakati zilizopita. Kwa hiyo Mungu huwa anajaribu kutukumbusha, anajaribu kuvirudisha kwa namna mbalimbali. Hivyo vitu uwe navyo makini. Ni maagano yaliyofanyika huko nyuma ambayo yana uhalali kwenye maisha yako, ndio yanazuia maisha yako ya leo, yanazuia mafanikio yako ya leo. Mawe, walikuwa wanapigwa mawe. Kuna watu wameokoka lakini bado wanapigwa mawe kwa sababu ya vitendo walivyovitenda. Wanapigwa mawe. Lakini asante Yesu. Siku yule kahaba amekamatwa, wazee wa mawe wakasema leo tunampiga mawe mbele za Yesu. Wakasema tu, sijui kwa nini hawakumshughulikia kule mpaka wamekwenda kwa Yesu. Wanasema tumemkamata red handed. Sasa mwanaume sijui hakuwepo, wakampeleka mbele za Yesu. Yesu akasema mtu ambaye hajawahi kufanya kitu kama hii awe wa kwanza. Hapo ndio shughuli ilipoanza. Kila mtu akijikagua anakumbuka.
Klipu inakuja vituko alivyowahi kuvifanya. Basi Yesu kuinuka, hakuna hata mmoja. Ndio ulikuwa mwisho wa mawe. Bwana asifiwe. Mwisho wa mawe. Tangu hapo ni rehema. Bwana asifiwe. Tangu hapo ni rehema. Bwana asifiwe. Tangu hapo ni rehema. Rehema ikaanzia hapo. Yesu akamwangalia mwanamke anatetemeka. Akasema, he, kuna mtu amerusha jiwe. Yule mwanamke akasema, sasa huyo naona atanimaliza na panga kabisa. Kama wale wameondoka, sasa mtakatifu mwenyewe ndio huyu. Ndio huyu. Maana kuna watu wamesimama kama majaji kwa ajili ya kuhukumu watu maisha yao, badala ya kuwasaidia waje kwenye nuru, baada ya kuwasaidia. Unajua tunakuja kanisani, pana damu ya Yesu. Acha makahaba waje, acha wezi waje, ili watakaswe ndani ya kanisa. Ndio maana tu mkija kanisani lazima tukupe injili ya ukweli. Tusikwambie tu habari za mafanikio fanikio, tukwambie njoo hapa, sio kwa ajili ya miujiza, sio kwa ajili ya hela. Umepigika kule unafikiri utazikuta kanisani. Kanisani ni utakatifu, alafu hayo yatakujia, yatakufuata, kwa maana umejitakasa, uko mikononi mwa Bwana, unaishi katika ufalme wa Mungu, vitajileta vyenyewe. Bwana asifiwe. Kaa kwenye utakatifu kwanza. Tupo kanisani kutakasana, kusafisha. Unamwangalia mwenzako unaona staili, mapigo yake ni ya kidunia, unasema aisee, uko kwenye smart area, mahali hapa ni utakatifu, ndio mwendo wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiseme tu kwa sababu nina kipawa cha kuimba basi nitajikalia tu hapo. Hapana, hapa ni utakatifu, ndio viwango vyetu. Tumeitwa ili tuwe watakatifu, tuishi maisha matakatifu. Hatukuitwa kwa ajili ya kupokea magari, kupokea nyumba. Tumekuja kupokea utakatifu, alafu tuishi kwenye kusudi ambalo Mungu ametuitia. Mungu ndio ametuita, ana jambo na sisi. Kuna jambo anataka tulifanye hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia yule mwanamke, nenda na mimi sikuhukumu. Mwana hakuja kuhukumu, Yesu hakuja kuhukumu. Ndio maana anasema kuna siku na waacha kanisani 99 namfuata mtu mmoja aliye tayari kutubu. Yesu anawapenda watu wa toba, watu ambao wako tayari kugeuka, kuacha maovu yao, wamfuate katika roho na kweli. Yesu anawatafuta watu ambao wanataka kuishi maisha matakatifu. Akikupata wewe, atakutumia anavyotaka, atakupeleka anakotaka, atakupa mambo anayotaka. Nani alikwambia Yesu akikuita utakuwa maskini? Nani alikwambia Yesu amekuita ili ufilisike? Amekuita ili uwe mtakatifu, uanze kupokea vitu ambavyo ameviandaa tayari. Ndio maana akwambia hayo ni mambo ya mataifa, kutafuta nile nini, nivae nini, sijui nifanye nini. Jana asubuhi naambiwa, aisi mtumishi, unataka supu ya aina gani tukuletee? Haleluya. Unataka supu ipi? Ya kuku, ya samaki, ya mbuzi, ya nini? Lakini wewe unahangaika kuitafuta. Lakini ukija kwa Yesu Bwana, haleluya, vitakutafuta, vitakutafuta. Sio unakuja Bwana, mwezi mzima hata nyama haijaonekana kwenye hii nyumba. Mungu, ni maisha gani? Nakwambia hayo ni maombi ya wapagani hayo. Mtafute Bwana, mwambie nataka niuone utukufu wako, nataka nikujue sana Bwana. Hivyo vitu vitakuja tu. Haleluya. Yesu akamwambia yule mama, hata mimi sikuhukumu, lakini angalia, usitende dhambi tena, lisije likakupata baya kuliko hilo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hicho ndicho kitu alichotuitia. Mungu akishakufunulia kwamba ulifanya ujinga ule na ule, sema sitendi dhambi tena. Simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Waefeso 4:27 anasema msimpe ibilisi nafasi. Alafu katika Yakobo 4:7 mpaka 10 anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Cha kwanza, mtii Mungu. Shida tunakuwa tunampinga shetani ili tumtii Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Anza kwanza kwa Mungu. Anza kwanza kumtii Mungu. Mimi nakwambie utashangaa. Shetani mwenyewe akikuona anaona noma ile inakuja. Sio mpaka uanze kulipuka lipuka. Jana nilikuwa namuombea mtu mmoja, nilishangaa sana. Akasema afadhali niambie moto, choma moto, unichome kwa moto kuliko hiyo damu unayoisema sema. Hiyo inanitesa sana. Na kuomba endelea kuleta moto. Nikasema Mungu wangu tusaidie. Hivi hivi kumbe tuna, na Biblia inatuambia wakamshinda kwa nini? Wakamshinda kwa nini? Hebu twende tuitumie damu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, chochote nilichowahi kukifanya, chochote kilichowahi kufanyika kwenye ukoo wetu, wengine walitambika, peleka damu tu, peleka damu. Nakwambia huo ndio ujasiri wetu. Limotonoza tene mekikata. Nasema pitisha damu. Kama kuna tukio nalikumbuka uliwahi kulifanya, asikuzingue shetani kuendelea kukushtaki, mwambie ninayo damu, ninayo damu, ninayo damu. Damu ipite. Baba, ile roho inayoendelea kunifuatilia, ile roho ya uzinzi inayoendelea kunifuatilia fuatilia, oh, kuna agano lilifanyika, napeleka damu. Akani alipigwa, lakini Yesu amepigwa kwa ajili yetu. Nakwambia Yesu amepigwa kwa ajili yetu. Leo tuna enjoy na damu, tuna enjoy na damu. Nasema kosa lolote, tendo lolote ambalo shetani anakushtaki nalo, nasema peleka damu, peleka damu. Ripo sokotete enderebesakata. Ilimgharimu Akani na familia yake wote wateketezwe ili utukufu wa Mungu uonekane. Nasema haiko namna hiyo katika Agano Jipya. Tunayo damu, tunayo damu, tunayo damu. Anasema tunaye mwombezi, tunaye mwombezi. Nasema ungana naye, peleka makosa ya familia yako. Nakwambia peleka makosa ya ukoo wako, peleka makosa ya nchi yako. Nasema usiwe mlalamikaji, usiwe mtu wa kunyosha vidole. Unayo damu, ndio maana unaitwa kuhani, watu wa miliki ya Mungu. Peleka damu, peleka damu. Rabasoto. Kuna wengine walienda kwa waganga wa kienyeji, kama unakumbuka, peleka damu. Wengine walishachanjwa na chale. Nasema gusa hayo maeneo, paka damu. Iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu. Tunamshinda, tunamshinda, tunamshinda adui kwa damu ya Yesu. Ripokosa lapra makata, damu ipite. Nasema damu ipite, damu ipite, damu ipite. Mapepo yakiona damu yanachanganyikiwa. Damu ipite. Atatatatatatatata nakapoko sete. Leo tunakuja na damu, leo tumekuja na damu. Yuko aliyepigwa ili leo tusipigwe. Hayo mawe yashushwe chini. Peleka damu, peleka damu. Nasema mawe ambayo mapepo yamekuwa yakikupiga, hayo mawe ambayo kuzimu imekuwa ikikushambulia, peleka damu. Mwambie leo nimekuja na damu. Nasikia mizimu, nimekuja na damu. Hizo baraka zangu zilizozikwa kwenye makaburi zinatoka kwa damu. Nasema damu inakupa haki. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Tunahesabiwa haki bure kwa sababu ya mwenye haki mmoja. Na sapoto, hutakiwi kuendelea kupigwa kwa sababu ya maagano yaliyotokea. Anachokifanya Mungu ni kukukumbusha tu, peleka damu pale, peleka damu pale. Ndio maana majini mahaba hayakomi kuja. Kuna maagano mengi ambayo uliyafanya au yalifanywa na babu zako. Wewe peleka damu, usiache, usiache, usikate tamaa. Hata kama dhambi ingekuwa chafu kiasi gani, repetendikatata lopokosekita, iko damu, iko damu inanena mema, inanena mema, Inanena mema. Kuna damu zilitolewa zikikutamkia mabaya. Walienda kwa waganga wa kienyeji, wakapeleka kuku, wakapeleka mbuzi, wakisema asifanikiwe, asifanikiwe. Nakwambia iko damu inasema nifanikiwe. Liko agano la neema, agano la baraka, ni damu ya Yesu. Pitisha damu, pitisha damu, pitisha damu. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tunashinda kwa damu ya mwana kondoo. Damu ipite, damu ipite, damu ipite, kwa sababu ya damu, kwa sababu ya damu, kwa sababu ya damu. Rika pakata libokosekita la pasata, nasema damu inapita. Lika mokosete lika pa rata tata tata tata. Kila eneo linalokutesa peleka damu, kila eneo linalokusumbua peleka damu. Rapatananza zopokotete, katika ulimwengu wa roho iko damu inanena mema, inanena mema, inatamka msamaha, inatamka msamaha, inatamka msamaha. Maneno aliyoyasema Yesu msalabani, Baba usiwahesabie dhambi hii, Baba usiwahesabie dhambi hii. Hayo ndio maneno yanatakiwa yatoke vinywani mwetu. Ripokosakata, kila pepo, kila msitaki anapoinuka na mashtaka yake, muonyeshe damu, muonyeshe damu, mwambie hey, hey, yuko aliyepigwa, yuko aliyeonewa. Leta mabadiliko kwenye familia kupitia damu, leta mabadiliko kwenye ukoo kupitia damu, leta mabadiliko kila eneo, kila eneo, popote ulipo, peleka damu, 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 damu. Likoposata, likoposa, inderebesata, jemekitoro, lapakata. Kanisa, kanisa, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu. Rikamata lepete, damu ipite kwenye ile biashara. Sijui misingi yake ulianzaje, sijui ulianzaje. Peleka damu, peleka damu, damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite. Rakaposa limondorosa ziteteteneka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rikomoko sakata. Takasa, takasa chochote ulichowaifanya, chochote ulichowaifanyiwa, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Chochote cha kiagano onamandarata kila agano linavunjika kwa damu, kila agano linavunjika kwa damu. Peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Chochote kinachoendelea kwenye maisha yako, peleka damu. Riposa likapa rata tata tata ta robo kose kita robo kotete zimendereta olibo sandarata robokotenika. Asante Jehova, asante Elishadai. Ropo moko sekete rapa mazondorobosa roboto no mosokota, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Baba. Shangilie Bwana kwa sababu ya damu. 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 Oh, rapakasekita lobokotenika monda repemeseketeniko lobota rapamasandorobosokotete zimekitinika lobota rapamasandarata. Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii nzuri. Mungu, kila mmoja anayetoka mahali hapa ajue kuitumia damu. Shetani atakapoleta mashtaka yoyote akakumbushe damu ya Kalvari. Shetani atakapoleta shtaka lolote, iwe la magonjwa, presha, kisukari, oh, ukamkumbushe damu. Mkumbushe yuko aliyepigwa, aliteswa, akaonewa. Siwezi kupigwa kama Akani, siwezi kuteseka kama Akani na familia yake. Leo yuko aliyetundikwa msalabani ili mimi kwa kutumia damu yake nipone, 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 nipone. Libokosana ramasanta. Asante Bwana wa mabwana kwa ajili ya watoto wako wanapoingia kwenye ofisi zao, wanapoingia kwenye biashara zao, wanapotembea popote, wajue heshima yao ni sababu ya damu.
Oroboko sekitinika robo sana ramando. Naona fursa nyingi zinafunguka kwa sababu watu wamegundua siri. Ulikuwa ukikemea tu, ukisema shindwa, unakemea tu. Leo tumegundua siri ya damu. Ripokosakatanana otonomusendere tetenemeza ozomokolobota ripromokotanaza ropromokotanamazana denemekita. Ukikuta mashtaka yoyote yanakuja, kabla hujafanya chochote, itia tu damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu inachoma, inayeyusha kila kitu. Hakuna nguvu inaweza ikastahimili mbele ya damu ya Yesu. Oribo sana rabata. Ribo kosakata. Baba, mjalie kila mmoja Bwana. Mjalie kila mmoja Mungu aliyeonewa, aliyeteswa, kupitia damu yako Mungu atoke kwenye vifungo vyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki matoleo ambao watoto wako wameleta nyumbani mwako. Bariki Mungu mambo yote tutakayokuwa tukiyafanya mahali hapa. Mungu simwache hata mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shangilie Bwana kwa wema. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen.